Ujambo, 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 ujambo mtazamaji wa chaneli hii ya YouTube ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Hapa anazungumzia maeneo ya Pwani. Sasa kufuatia hali ya usalama inayoendelea, kumezuka mambo kadhaa kadha wa kadha, ambapo polisi waimarisha ulinzi da wafanya doria kila kona. Unaambiwa jeshi la polisi limefanya doria jijini Dar es Salaam na viunga vyake kuanzia jana Septemba 20, askari wenye silaha wakiwemo kwenye magari wakizunguka huku na kule. Mbali na magari yenye askari wakiwemo kikosi cha kutuliza ghasia FFU, pia kwenye baadhi ya maeneo walizunguka na magari la maji maarufu kama washawasha. Gazeti la Mwananchi Septemba 21 lilishuhudia katika maeneo mbalimbali ikiwemo na doria, baadhi ya wananchi wakishangaa kuona hali hiyo inayohusishwa na maandamano yaliyotangazwa kufanyika hivi karibuni na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wake Freeman Mbowe kitaifa pamoja na watu kadha wa kadha. Pia jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime ametangaza kuzuia maandamano hayo akisema kwamba Chadema ilitangaza maandamano hayo Septemba 12 kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji ikiwemo wa makada wake au viongozi mbalimbali ambao walikuwa kiungana na Chadema. Licha ya polisi kuzuia maandamano hayo, Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa yatafanyika siku ya Jumatatu. Chadema kanda ya Pwani kupitia ofisa habari wake Gervas Lyanda ametangaza kuwa amewasilisha barua kuitaarifu jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Miongoni mwa maeneo ambayo polisi wameweka doria ni maeneo ya jiji la Dar es Salaam katika daraja la juu la Kijazi Ubungo, ambapo maaskari wamekuwa tangu asubuhi wakiendelea kuimarisha doria hiyo. Polisi wamekuwa wakifanya doria hadi eneo la Mbezi, stendi ya mabasi ya Magufuli, ambapo inahusisha watu kutoka mikoa mbalimbali wataweza kufika katika stendi ya Magufuli. Katika barabara ya Mandela kwenda Buguruni na kurudi Ubungo, polisi pia wameonekana wakifanya doria maeneo ya Mbagala. Kauli ya Muliro. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipoulizwa kuhusu doria hiyo ambaye imeogopesha baadhi ya wananchi amesema labda wahalifu ndio wanaogopa, watu wema wanaogopa polisi. Mbona mimi simu ni nyingi nazozipata za wananchi wanafurahia sana, hawa wanaogopa ni akina nani? Mimi masomo yangu ya criminology, elimu ya jinai, mtu anayeogopa huyo ni mhalifu, alisema Kamanda Muliro ambaye ni kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam. Kamanda Muliro amesema hali hiyo ni ya kawaida ya masuala ya kiusalama na wanataka waende nayo kwenye mfumo wa kata. Ni mfumo wa jeshi kupeleka usalama mpaka kwenye kata, amesema. Alipoulizwa kuhusu uendelevu wa doria hiyo, Kamanda Muliro amesema ni jambo la kawaida, watu wamekuwa wakipongeza au wakipongeza karibu ya wiki 2 huko nyuma. Hii kazi imekuwa ikiendelea kufanyika vizuri na tunataka tufikie hadi kwenye kata kule ndani ndani, ambapo kwa sasa tumekuwa tukituma pikipiki, lakini magari yakifika inakuwa ni vizuri zaidi. Kamanda Muliro alipoulizwa iwapo doria hiyo ni maandalizi ya kukabiliana na maandamano ya Chadema, amesema tangu alipotangaza msimamo wa jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wa jeshi hilo David Misime alishatoa maelekezo. Sisi hatubishani kwa maneno, taasisi ya kijeshi ishatoa msimamo wake na wao kama wana misimamo yao, hilo ni jambo lingine. Kikubwa ni kwamba hali ya usalama imekuwa ikiimarishwa, sio kwa sababu yao, ila watu wema lazima waendelee kuwa salama na watu wengine wote wenye shughuli halali lazima waendelee. Sasa tunafanyaje? Tunaimarishaje usalama? Pia Mbowe amesema kwamba maandamano yatakuwepo kesho kama alivyopangwa. Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe amesema maandamano yaliyopangwa kufanyika kesho Jumatatu Septemba 23 yatakuwepo kama alivyopangwa, huku akisisitiza kuwa yatakuwa na amani na ya maombolezo. Mimi naitwa Uncle Five ambaye nilikuwa nikupitisha na kupa story hizi kemkem kutokea hapa visiwani Zanzibar. Endelea kufuatilia channel yetu hii ya YouTube ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media.